That has breath, praise the Lord, praise the Lord. Let every creature that has breath, praise the Lord, praise the Lord. Let every creature that has breath, praise the Lord, praise the Lord. Let every creature that has breath, praise the Lord, praise the Lord. His name is Jesus, King of Kings. His name is Jesus Christ, Lord of Lords. His name is Jesus, King of Kings. His name is Jesus Christ, Lord of Lords. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. That has breath, praise the Lord, praise the Lord. Creature that has breath, praise the Lord, praise the Lord. His name is Jesus, King of Kings. His name is Jesus Christ, Lord of Lords. His name is Jesus, King of Kings. His name is Jesus Christ, Lord of Lords. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wasalimu tena kwa jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Kuna Mungu na Mungu anasikia.
There's God and there's God who hears.
Jana nikaambia wandugu,
I told brethren yesterday, We're going for the service.
tunaenda kwa ibada. Mvua ndiyo hiyo.
There comes a lot of rain.
Hatuwezi kusema ni makosa.
We cannot say that's wrong.
Mvua ni yake, mkutano ni wake.
The rain in his, the crusade is his.
Sasa nikasema,
Then I said,
tumusihi tu Mungu akaweze kuondoa.
Let's just beseech God to be able to remove.
Jana akaondoa.
He removed it yesterday.
Leo ameondoa.
Today has removed it.
Eh? Hebu soma.
Now read please.
Hicho ni kitabu cha Mwanzo.
The book of Genesis
41 37 mpaka 41.
Chapter 41 verse 37.
Mwenye kusoma asome.
Please read. Go ahead and read it.
Mungu aliyaweka kusudi mwanadamu asikie na ayajue.
God kept them for the human being to hear them and know them.
Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akamwambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno langu watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri.
So the advice was good in the eyes of Pharaoh and in the eyes of all his servants. And Pharaoh said to his servants, "Can we find such a one as this, a man in whom is the Spirit of God?" Then Pharaoh said to Joseph, "Inasmuch as God has shown you all this, there is no one as discerning and wise as you. You shall be over my house, and all my people shall be ruled according to your word. Only in regard to the throne will I be greater than you." And Pharaoh said to Joseph, "See, I have set you over all the land of Egypt."
Huyo ni Yusufu.
And that is Joseph.
Anaambiwa nitakuweka juu ya yote.
He's told, "I'll make you above all things."
Sasa nawe jioni ya leo tafuta.
For you this evening, please seek.
Mimi nilipookoka nilienda hatua gani?
And when I was saved, what step did I take?
Kwa sababu mtu akisha kuokoka amekuwa kiumbe kipya.
Because once one is saved, he's become a new creature.
Hata watu wakitazama wanaona mapya.
So when people look at him, they see new things.
Leo asubuhi ya leo kuna watu wameenda kubatizwa hapa.
Then this morning, there are people who went to be baptized from here.
Sasa hivyo umekuwa kiumbe kipya.
Now then, that way you become a new creature.
Haitoshi kule kubatizwa.
It's not just enough for you to be baptized.
Ukienda kuoga,
If you go to wash, when you go to wash, you pour your water on you, and while you're scrubbing yourself.
unajimwagia maji na huko unajisugua. Sasa imebakia kujisugua.
Now what is remaining for you to scrub yourself?
Umeingia kwa maji.
You've gone into the water.
Haya sasa jisugue.
Okay, now scrub yourself.
Useme sasa nimekata shauri.
And you say, now, I have decided.
Nilikuwa nikingoja pikipiki za watu kuziiba, sitaiba tena.
I was waiting, stealing other people's motorcycles, but I won't do this anymore.
Ukisha kusema hivyo, tutaomba.
Once you say that, we shall pray, and you'll have your own motorcycles, not those ones that are stealing from other people.
Utakuwa na zako zenyewe, zako si za kuiba. Hata wewe ulikuwa unamchelewesha Mungu, yuko tayari kukupa.
In fact, we are delaying God. He's quite ready to give you.
Wakati umegeuka, yeye naye anakupa.
At the time of change, He will also give you.
Angalia Yusufu anawekwa juu ya yote.
Now look at Joseph. He's put over everything.
Kwa nini?
Why?
Ya uaminifu.
Because of faithfulness.
Neno uaminifu, dunia nzima kunatafutwa mtu mmoja tu
This word faithfulness, there's only one man who is sought throughout the whole world to be employed, permanent one,
aandikwe kazi ya kudumu, kwa sababu yeye ni mwaminifu.
because he's so faithful.
Na hata ukaenda supermarket huko
And even if you go to a supermarket,
useme nataka tembe au nataka kitambaa, uaminifu,
you say, I want this tablet or say maybe a material of faithfulness.
huyo mwenye hapa atakwambia angalia kama utapata.
The owner will tell you, just look around if you'll get it.
Maana uaminifu unatoka ndani ya mtu.
Because faithfulness comes from inside somebody.
Neno uaminifu ni kuacha uongo.
This word faithfulness, that means doing away with lies.
Ukiambiwa neno unasema kweli.
If you're told of anything, you say the truth.
Yusufu alikuwa anaishi maisha ya kweli,
Joseph was living a very true life, a very righteous life.
maisha ya haki. Anapelekwa huku na huku, lakini amesimama tu.
He was taken here and there, but he was upright somewhere.
Aliposhinda
When he overcame all that, he was blessed.
akabarikiwa, akaambiwa nchi hii yote sasa iko mikononi mwako.
He was told, the whole of this land now is in your hands.
Na ni wewe ndugu na dada uliye hapa, Mungu anataka afanye hivyo kwako.
And for you, brother and sister who is here, that God wants to do that to you.
Mungu anataka atende hilo kwako.
God wants to act on that right to you.
Lakini tafuta kitu kinaitwa uaminifu,
But better seek for this thing that is called faithfulness.
maisha ya uaminifu.
A faithful life.
Watu waseme tu.
Let people speak out.
Bwana Yesu aliambiwa huyu anatoa pepo maana ni mkubwa wa pepo.
But Lord Jesus was told, this man is casting out devils because he's the boss of devils.
Akasema mimi si mkubwa wa pepo,
He said, I'm not the leader of devils.
mimi kazi yangu ni kutoa mapepo.
My work is to cast out the devils.
Hata leo hivi watu wa Mungu mlio hapa jioni ya leo,
And even today, you people of God who are here this evening,
kila mtu analilia baraka dunia hii,
each one of us is crying for blessings on this earth.
awe na biashara nzuri, awe na maisha mazuri, kila mtu anataka hivyo.
That he may have a very nice business. That he may have a very nice type of life. That's what everybody wants.
Yanapatikana wapi mazuri hayo?
Where are these things obtained? These nice things.
Na wewe unafanya kazi na hupati.
And you're working and you don't get them.
Tafuta uaminifu jioni ya leo.
Look for this faithfulness this evening.
Kitu kinaitwa uaminifu.
A thing you call faithfulness.
Tutarudi kuombea hili neno.
We shall pray over this day.
Mungu atuvishe roho ya uaminifu na zile baraka alizozisema tukaweze kuzipewa jioni ya leo.
For God to dress us the spirit of faithfulness and those blessings which is talked about that we may be able to be given this evening.
Si nguvu zako, ni kunyenyekea kwako, kukubali kwako.
It's none of your strength, just for your humility, your acceptance.
Je, uko tayari Mungu afanye hivyo?
Then are you ready for God to do that?
Kama uko tayari Mungu afanye hivyo, atafanya sasa hivi, maana anaitwa Mungu.
If you are ready for God to do that to you, He'll do it right now because it's called God.
Amen.
Amen.
Mungu si mtu ambaye anaondoka akatafute.
God is not a man who lives to go looking for things.
Ni wewe uondoke ukatafute.
You may depart to go and looking for things.
Na vile umeondoka, nilikuwa na wandugu jana usiku.
But now the way you have departed, I had brethren last night.
Nikaambia, ukitaka Mungu afanye kazi na wewe,
I told them, if you want God to do any work with you, God
Mungu humutenga mtu kama huyo,
will separate such a person
ampe maneno yake, lakini hukubali kutengwa.
and give him his words. But if you don't agree to be separated, I've read certain things.
Hata wewe kuna maneno mengine kama unataka umwambie mtu, unamuita kando, mnatazungumza, alafu mnarudi pale kwa wengine.
If you want to tell somebody, you call him aside. You go and discuss, and then you go back to the other places.
Maana hayo maneno ilikuwa natakana wewe yasikie tu peke yako,
Because it was you who was wanted to hear those words.
lakini Mungu anataka azungumze na wewe, na wewe unataka azungumze, nyote msikie hapo.
But God wants to talk to you. And you want to talk him to talk so that all of us may hear here.
Hii jioni ya leo ndio yeye anataka sisi sote tusikie.
This evening then, that's why he wants all of us to hear.
Umelengwa wewe,
This is targeting you because it's brought you.
maana amekuleta, anataka aanze kuzungumza na wewe, lakini neno la uaminifu.
He wants to start talking to you. But this word faithfulness.
Mwisho Yusufu alivishwa kila kitu cha dunia hii,
Finally, this Joseph was dressed with everything of this earth.
na vyakula vyote vilikuwa mikononi mwake.
And all the food was in his hands.
Nitasemaje mimi?
What shall I say then? Yeah?
Nataka Mungu wa Yusufu.
I want the God, that God of Joseph.
Hata ukapewa jina, utaona unafanya maovu tu.
Even if you're given the name, you'll find yourself committing evil things.
Ni wangapi wana majina hayo na wanafanya maovu?
How many of those names and they are committing evil things?
Mungu anataka jioni ya leo na kuendelea utafute tu roho ya uaminifu, na kutafuta kwako ni kusikiliza.
Now God wants this evening and continue like that. Just look for the spirit of faithfulness. And your searching means listening.
Halafu roho atakwambia nendeni kwa hili,
And then the Spirit will tell you, go by this one.
na ukikubali hilo, kila mtu ataingia kwa wema wa Mungu.
And once you agree to that, everyone will enter into the goodness of God.
Zile baraka za Mungu zitaingia.
Those blessings of God, they will enter.
Lakini huna haki, wewe huna haki.
But if you are not righteous, you are not righteous.
Yusuf alikuwa na haki, ikawa hicho ndio kitambulisho chake cha kupata mazuri.
Joseph was righteous. Then that was his identity to get some nice things.
Tafuta haki na wewe, haki na uaminifu.
You better look for righteousness also. Righteousness and faithfulness.
Ukiwa mwaminifu, chochote utakacho, hata tukiomba hapa, Mungu atakupa tu.
If you are that faithful, whatever you want, even when we pray here, God will surely give you. To get out.
Hebu soma kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Mwanzo 12, ili upate hiyo roho, ni utoke katika njia zako, ni utoke katika tabia zako,
Now read the book of Genesis. Book of Genesis, chapter 12. For you to get that spirit, you have to get away from your ways. Must get away from your habits.
ndio Mungu atafanya kazi na kukupa kabisa yale unayoyataka.
That's when God will work. And giving you exactly what you want.
Mwanzo mlango wa 12.
Book of Genesis chapter 12.
Watu wa Mungu ambao wamesimama hapa jioni ya leo, Mungu anawatakia muhame kwa zile njia za zamani.
You people of God who are standing here this evening, God wants you to vacate those old ways.
Si kwamba utoke katika boma lako ukae hapo hapo hapo, lakini rohoni utoke.
Not that you get away from your homestead. You just stay right there. But in your soul, you get out.
Soma Mwanzo mlango wa 12 mstari wa kwanza.
Read, please. Book of Genesis, chapter 12, verse 1.
Mstari wa kwanza.
Verse 1.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka.
Now the Lord had said to Abraham, get out of your country, from your kindred, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation. I will bless you and make your name great, and you shall be a blessing.
Anaambiwa na Mungu mwenyewe.
He's told by God himself.
Na hapo alipo hapo Mungu aliumba hapo, lakini anamwambia toka hapo.
And where he was, God created that place. But he's telling him, get out of this place.
Haya, wewe hutaki kutoka.
But you don't want to get out.
Hakuna mtu aliyezaliwa na huko ana sigara anavuta, na huko ana kibuyu cha chang'aa.
There's nobody who was born while smoking at that time. When he has a gourd filled with chang'aa, there's nothing like that.
Hakuna. Ulizaliwa kabisa mtu fresh kabisa.
You are born a very fresh person.
Sasa Mungu anakuambia umeingia mahala pengine, toka hapo, nikupe nchi ambayo itakufanya uwe na maisha mazuri.
Now God is telling you, you entered into another place, get out of that place. It's that country which will make you to have a very nice life.
Ibrahim akatoka akaenda ile nchi ambayo Mungu anamtakia.
Abraham got out. He went to that land that God wanted him to go.
Dunia nzima leo ni Ibrahim, kila mahala anataja.
The whole of this earth today is Abraham. Everywhere is being mentioned.
Alitoka kwa maneno ya wanadamu,
He must have got out from the affairs of human beings.
akasema kama wanadamu watanichukia,
And he said, if the human beings will hate me, if my forefathers and my fathers will get me and refuse me, I'm not lost.
kama baba zangu watanikataa, sijapotea, niko kwa Mungu.
I'm with God.
Ibrahim akakaa kwa Mungu, akatulia kwa Mungu.
Abraham stayed with God. He settled down with God.
Na wakati anaenda na kufika hiyo nchi, mahala alipokaa si mahala kwenye utukufu,
Another time was going and reaching to that country where he had stayed, says, it was not a place He had any glory, he stayed in a tent.
alikaa katika hema. Na unajua hema ni kitu tu, hata sisi tukiondoka zinaondoka hivi.
And you know, a tent is something so temporary that when we leave these things, we also live here.
Akaanzia hapo kwa hema.
He went inside that tent.
Kumbe magorofa yote ni Ibrahimu duniani.
And yet all the story houses were his onto this earth.
Je, mnayataka hayo?
Now, do you want those things, my dear brethren?
Hata mimi ukinifuata sikuwa hivyo.
Me too. If you follow me, I wasn't like this.
Nilikuwa
I was a man, very weak indeed.
mtu dhaifu sana. Hata kiti chenyewe ukalia nilikuwa sina.
I didn't have even a chair to sit on.
Lakini Mungu akanijalia kusikiliza mtumishi wa Mungu missionary, baba wa imani hii.
But God enabled me to listen to the servant of God missionary, the father of this faith.
Hata sisi sote tuko hapa ni kwa ajili yake.
In fact, we are all here because of him.
Sasa ukikataa kuiga mtu au ukikataa kufuata mtu, utabaki hivyo hivyo hivyo.
Now then, if you refuse to imitate somebody, or if you refuse to follow somebody, you'll remain as you are.
Lakini Mungu akanijalia
But God enabled me
kujaribu kufuata mtumishi wa Mungu.
trying to follow the servant of God.
Kumbe nafuata uzima, kumbe nafuata amani.
That way I was following life. And then I was following peace.
Hata nyinyi jioni ya leo kuna uzima
Even you this evening, there is good life.
kabisa, ndugu zangu.
Indeed, my dear brethren,
Neno tu uaminifu, sijaondoka hapo.
the word is faithfulness. I've not departed from there.
Neno uaminifu ni wewe utoke kwa zile njia zisizofaa.
The word is faithfulness. It's for you to get out from those useless ways that God wants to give you good things.
Mungu anataka akupe mema. Je, Bwana Yesu alifuata nini duniani?
What did the Lord Jesus come here for?
Alikuja kuleta mema.
He came to bring in the good things.
Mbona we huna mema?
Then why don't you have the good things?
Mbona ungali gerezani?
Why are you still in prison?
Mbona ungali kwa matatizo?
Why are you still with complications?
Mbona huna amani?
Why don't you have peace?
Mbona ungali unatafuta na hujapata?
Why are you still seeking and you haven't got?
Kata shauri jioni ya leo, Mungu amekuwekea mema.
You better decide this evening, God has kept good things for you.
Tayari Mungu amekuwekea.
God has already kept good things for you. It will come.
Sasa tutafuteni kitu kinaitwa uaminifu.
Now let's look for this thing we call faithfulness.
Je, mko tayari kukitafuta?
Are you ready to seek that thing?
Tafuteni ndugu zangu uaminifu.
You search, my brethren, for this faithfulness.
Ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu watauteka.
The heavenly kingdom is obtained by force. And those strong ones will capture it.
Usifikiri ni polepole.
Not the slowly, only the strong ones will capture it.
Wenye nguvu watauteka. Na jioni ya leo tutamwomba Mungu atutie nguvu
And this evening, we shall pray to God to strengthen us so that we may capture the kingdom of heaven, that we may enter into the blessings, that we may go into good life.
ili tuuchukue ufalme wa mbinguni, ili tuingie katika baraka, ili tuingie katika uzima. Kata shauri, usiogope, usione aibu.
But as you say, don't fear. Don't be ashamed of that.
Ukiambiwa wakati umefika watu kuombewa, wewe unakuwa wa kwanza.
If you're told the time has come up, for people who prayed for, you'll be the first one.
Na ukiwa wa kwanza tena unapona kwanza, tena unabarikiwa kwanza, unafunguliwa kwanza, unawekwa huru kwanza.
And once you're the first one, then we will get healed the first one. You'll be blessed the first one. You'll be released the first person. You'll be set free very fast indeed.
Mungu anatafuta mtu mwaminifu.
God is looking for somebody who's faithful.
Mungu anatafuta mtu anaitwa mwaminifu.
God is looking for a very faithful person.
Ana kitu ndani yake, uaminifu.
He has some faithfulness in him.
Unatembea njiani, utakutana na mambo mengi, lakini Mungu anakuangalia.
You're walking on the way. You'll find so many things on the way. But God is looking at you.
Hata tukiwa hapa sote hapa, hili neno Mungu anataka alishushe ndani yenu.
Even if we are here, all of us. Now God wants to descend this thing inside you.
Hii roho Mungu anataka aishushe ndani yenu.
God wants to put the spirit in you.
Na area fulani iliyo na hofu,
And a certain area which has the fear,
utaona maisha yao nayo imebadilika, iko tofauti kabisa.
you'll find their lives being changed. It will be completely different.
Kwa sababu Mungu popote anapokaa hubadilisha mtu, hubadilisha mtu.
Because God, wherever he stays, he changes somebody. He can transform somebody.
Na jioni ya leo ni ya kukubadilisha yeye, akutie roho ya uaminifu, akupe roho ya haki, upate kuinuliwa, upate kuinuliwa.
And this evening is to transform you. That he put a spirit of faithfulness in you. He gives you a righteous, very righteous spirit that you may be uplifted, that you may be exalted.
Jiweke tayari, maana tunaenda kuomba.
You make yourself ready because you have to pray.
Mungu anataka akuweke huru.
God wants to set you free.
Chochote kinachokusumbua, tafuteni haki ndugu zangu.
Whatever is disturbing you, then look for righteousness, my dear brethren.
Ulimwengu unahubiriwa usiku na mchana, lakini watu wakisha kuokoka, kesho utaona wamerudi nyuma.
The world is being preached to day and night. But when people get saved, then tomorrow they backslide.
Ni sababu ya kukosa uaminifu.
Because of lack of faithfulness.
Hata kama wewe si mwongofu, hata kama wewe si mtu wa kanisa, Mungu hana upendeleo.
Even if you are not saved, even if you are not a man of the church, God doesn't have any favoritism.
Kama umesikia hili neno, wewe njoo hapa mbele.
If you have heard this word, just come forward here.
Maombi yakipita, Yesu atakuzuru kwako.
When the prayers are made, Jesus will visit you.
Yesu atazuru kwako.
Jesus will visit you.
Amen.
Amen.
Uaminifu.
Faithfulness.
Je, muko tayari kwa roho ya uaminifu Mungu awape?
Are you ready to have the spirit of the faithful thing?
Mungu anataka afanye kitu, ni wewe ukate shauri tu.
God wants to do something to you. It's for you to decide now.
Ameniweka huru.
Ameniweka huru, ameniweka huru.
Huru. Oh, ameniweka huru. Oh, ameniweka huru.
Kwa damu yake,
Oh, ameniweka huru.
kwa damu yake. Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Let's now bow our heads.
Hili ni neno kila mmoja ataomba mwenyewe kwa kinywa chake.
So, my knowledge, this is something that each one of us should pray by your own mouth and tell God,
Umwambie Mungu, nimekosa kuwa mwaminifu.
I've not been faithful.
Umwambie nimekosa kuwa mwaminifu.
You say, I've not been faithful.
Uniumbie roho ya uaminifu.
Now created in me the spirit of faithfulness.
Na kila mmoja ataomba mwenyewe.
And let each one of you utter the word himself.
Kila mmoja ataomba mwenyewe.
Let each one of you pray on his own.
Hebu tuombe ndugu zangu.
Let's pray them and their brethren.
Kila mmoja muombe Mungu sasa.
Each one to pray to God right now.
Kila mmoja muombe Mungu sasa.
Each one of us to pray to God right now.
Mwambie Mungu niokoe.
You tell God, save me.
Mwambie Mungu niokoe.
You tell God, save me.
Mwambie Mungu niokoe.
You tell God, save me.
Kweli Bwana Yesu. Oh haleluya. Oh haleluya. Takatifu wa mbinguni. Oh haleluya. Asante mfalme. Asante mfalme wa ajabu. Jina lako litukuzwe. Jina lako liinuliwe. Jina lako liinuliwe. Jina lako liinuliwe. Oh jina lako. Oh jina lako. Oh jina lako. Mfalme, mfalme wa ajabu. Jina litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe. Mfalme wa ajabu. Haleluya. Kama kuna mgeni hapa hajakuja mara nyingine, amekuja leo, asione aibu, anyanyue mkono wake ili Yesu mwana wa Mungu aanze kazi hapo hapo,
If there's anyone who's new here, who has not come on any other time, he's come today. Should not be ashamed. Let him just stick up his hand. For Jesus the Son of God to start work right there.
ili tuombe.
So that we may pray.
Ni wa jana, ni wa leo, uinue mkono kusudi kuna ombi tutakaloliomba.
Maybe they of yesterday or maybe of today. Just lift your hand so that there's a prayer we shall make here.
Ila nyinyi nyote, lakini yule ambaye jana alikuwa ni mwanzo na leo ni pili,
It's for all of you, but especially that one that yesterday was the first, today is the second day.
ainue mkono wake.
Let him just put up his hand.
Haya, tufunge macho.
Okay, let's close our eyes.
Nitasema maneno,
I'll speak certain words.
ni kila mtu, si hao wa jana peke yake na leo.
It's everybody, not only these new people only.
Baba, ninakushukuru
I thank you, Father,
jioni ya leo
this evening
kwa pendo lako
for your love,
lisilo na mwisho.
which has no end,
Hata umenipenda mimi
that you have loved me so much.
jioni ya leo, umeshughulika na roho yangu,
This evening, you have attended to my soul.
mimi nami nimesikia.
I have also heard.
Sasa unisamehe yote niliyoyafanya, ninahitaji msamaha kutoka kwako.
Now you forgive me. Whatever I did, I need forgiveness from you.
Unisamehe ili nami nipate kuingia katika uzima.
Forgive me so that I may be able to enter into life.
Baba, naamini sauti yangu umeisikia.
I believe, Father, that you have heard my voice.
Nimeomba msamaha kwako.
I've asked for forgiveness from you, that you may have mercy on me this evening.
Mungu Baba, unirehemu jioni ya leo. Nimekata shauri, nimekataa aibu, niko tayari uniokoe,
I have decided. I've refused the shame. I'm ready for you to save me.
niko tayari unifungue.
I'm ready for you to release me.
Sante maana umenifungua.
Thank you, Lord, for releasing me.
Ni katika jina la Yesu
It's in the name of Jesus,
Mwokozi wetu.
our Savior.
Mungu Baba, ninakushukuru jioni ya leo. Umeona watu wako Bwana wamekata shauri kugeuka kwako. Hivyo Baba, ninakuomba kafinike watu wako, uwaponye watu wako kila tatizo, kila umasikini, kila ugonjwa, kila sababu yoyote ya kumfanya yule ndugu, ya kumfanya yule dada aendelee kuteseka. Ponya watu wako Bwana, ukaweze kuponya watu wako Bwana jioni ya leo. Yoyote aliye mahala hapa, najua ulimuleta wewe na naamini hivyo hivyo. Baba, nakuomba uponye watu wako kila udhaifu na kila mateso, kila udhaifu na kila mateso. Asiye na ufahamu katika masomo, tia ufahamu Baba.
Kila mahala wanapokalia wakiingia shule, Baba uwape ufahamu. Anapokaa chini Baba katika masomo yake awe na ufahamu. Baba ninakushukuru, mwanadamu apate ufahamu wa kujua anateseka kwa nini, wa kujua na magonjwa kwa nini. Tia ufahamu huo, maana mwanadamu hajaupata ufahamu huo, anasema amerogwa. Mungu Baba, samehe watu wako ili wakaweze kuokolewa, wakutukuze wewe Baba. Asante Baba, asante, maana watia uzima katika watu wako, maana watia uzima ndani ya watu wako jioni ya leo. Baba, samehe pamoja na kuponya. Samehe watu wako Bwana pamoja na kuwaponya. Asante Bwana, linda watu wako popote, wakuheshimu wewe, wakujali wewe, wenye haki, upate kuinua watu wako Bwana Yesu popote wanapofanya kazi zao. Baba ni asante, nina hakika Bwana umefunika watu wako na utukufu wako Baba. Ombi hili Baba ni kwa ajili ya watu wako, nami naamini umeponya kuanzia sasa, ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu.